Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi, Hamisa na AZIZ Ki. Mange Kimambi, Hamisa na AZIZ Ki. Mange Kimambi anadai Hamisa na AZIZ Ki wamechafua hali ya hewa. Hamisa na AZIZ Ki wamechafua hali ya hewa. Sasa ni kitu gani ambacho amekifanya? Anasema ushahidi wa video upo, wamechafua hali ya hewa. Kwa maana yake hawa watu kumbe bado wako pamoja. Nilidhani tu labda aga ni kiki na nini. Kama ambavyo watu walikuwa wanadai kwamba oh, Hamisa bwana na AZIZ Ki ni kiki na nini, lakini kumbe watu wako serious bwana, alafu amsemi. So ndo hivyo wako huko kwa Mange Kimambi wamechafua hali ya hewa, na Mange Kimambi anasema ushahidi wa video upo. Kwa sababu kwamba huyu naye toka awe na Hamisa kashuka kiwango balaa. Kwa sababu kwamba sana, kwa sababu kwamba mno, kwa sababu kwamba hawako pamoja dia, trust me. Kwa sababu kwamba sio wapenzi hao, trust me. Kwa sababu kwamba haijalishi, ila ukaribu wake na Hamisa umeharibu kila kitu kwake. Kwa sababu kwamba wewe itakuwa haupo kwenye app sio bure. Kwa sababu kwamba hawa wachezaji wengine mbona hawa kwamba mbona hamuwaweki kina Pacome, Duex na kuendelea. Kwa sababu kwamba mimi nimesema kwa AZIZ Ki huu ndo mwaka wake wa mwisho. Kama anasema kwamba kuna watu watamwaibisha ila wataona wenyewe. So huyu hapa anasema kwamba AZIZ Ki huu ndo mwaka wake wa mwisho kwa sababu kiwango chake kimeshuka sana. Lawama zote kwa Hamisa Mobetto. Yakasema kwamba si wapenzi, waliwachezea tu akili zetu. Anasema kwamba walikuwa wanafanya biashara wale. Kwa sababu kwamba hiyo habari itakuwa kakuzia Hamisa mwenyewe. Kwa sababu kwamba si wanataka wamshushue zaidi, si wanataka kwamba si wanataka wamshushe zaidi AZIZ Ki. Yaani huyu kaka angekuwa na mshauri asingeingia kwenye mtego wa huyo mdangaji. Angetulia tu na mzazi mwenzie. Haya, kama kuna habari mpya si zitaendelea kumshusha. Anasema mbaya zaidi, ana mechi ngumu sana. Huyo mchezaji hakuona huyo, kwamba huyo mdangaji hakuona mchezaji mwingine akamuona AZIZ Ki tu, kama sio kutumwa ni nini? MVP wetu amepotea, Mungu amsaidie kwa kweli. Huyu akaja akasema tafuta ile, hebu acha makasiriko na maisha ya watu wewe. Kwa sababu kwamba wewe ndo uache shobo na comment za watu few. Kwa sababu kwamba tafuta hela bibi wewe. Unatomboka tu. Utafikiri wamekuibia bwana. Unashauri ushauri na saha peleka angaza. Kwa sababu kwamba yani vitu navyoongea hata vipo. Hao sio wapenzi my dear. Njoo kwa sababu kwamba pole dia, mimi mwenyewe Yanga, ila Hamisa sio mtu wa AZIZ Ki, punguza makasiriko. Kwa sababu kwamba hata angelikuwa mchezaji mwingine bado mungeongea tu. Anasema nini imekuuma hapo? Mbona unakasirika sana maisha ya watu? Maisha ni yao, wacha wafanye wanayotaka. Sasa kwamba haswa, kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe unatakaje labda makasiriko yako ya kufungwa unaniletea mimi? Sasa kwamba dada Mange, Marioo na Chino wanataka wauane na umekaa kimya kweli? Sasa kwamba wanataka kutoa nyimbo wale. Kwa sababu kwamba ngoja tuone. Kwa sababu kwamba sio kweli. Kwa sababu kwamba anasema kwamba na wale wa grupu tuingie tayari, nishaipata. Akasema pia kwamba ila Hamisa Mobetto sio kwa kalio lile. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu mwache huyo shoga yako bwana. Hebu mwambie huyo shoga yako atuachie mchezaji wetu. Ameshashuka kiwango. So huyu akaja akasema kwamba na Pacome naye anamdate Hamisa, maana pia akashuka kiwango. Kwa sababu kwamba Pacome akashuka kiwango. Sasa kwamba watu wa Voda ndo basi tena. Hatupati habari maana kulipia inagoma. Huyu akasema pia kwamba mbona inakubali. Sasa kwamba iligoma kurudia payment method. Okay. Kwa sababu kwamba Azizi akashuka sana kiwango na hiyo yote ni kwa sababu ya Hamisa. Sasa kwamba mpe mtoto wako wa kike kama kashuka kiwango. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi jamani unatutesa sana, malipo yanagoma.
Kwa sasa kwamba nenda benki kafungue electronic card ambayo utawaambia unataka kulipia vitu Play Store. Kisha weka kiwango cha hela unaotaka kulipia kwenye app, then rudi kwenye app subscription, then lipia kwa kadi yako. Mimi ndivyo nilivyofanya. Sasa kwamba benki gani? Benki mbalimbali kote huko kufanya benki mbali kote huko kufanya nini? Fyatua Visa card au Mastercard kwenye Voda au Tigo alafu ingiza hela. Okay. Kwa sasa kwamba mlioenda kwenye app mtuambie jamani, mmeona kuna nini? Kuna chochote huko au ni picha tu? Tuambizane jamani, au wanapeana ulolo? Kwa sasa kwamba aibu yaliyokuweko yani v anasema v sijui anajisikiaje. Sasa kwamba nidokezee jamani, kwa sasa kwamba app yenyewe sio kwa Android au iPhone, kulipia ni mtihani. Akasema pia kwamba kama ilikuwa inawashinda ile ya mwanzo tu, je, hii yenye process nyingi si ndio itakuwa balaa tupu? Kwa sababu kwamba yani Nandy bwana mpaka leo haja kwamba yani ya Nandy mpaka leo hujaiweka. Kwa sababu kwamba na waliosema wameona wakizagamuana vipi. Kumbe bwana Mange Kimambi hata ile ya Nandy hajaiweka, lakini watu wamesha confirm kwamba eti walikuwa wanazagamuana. Kwa sababu dada Mange Hamisa si shogako yao. Kwa sababu kwamba Mange hana ushoga kwenye umbea. Kwa sababu kwamba wamependezana wenyewe. Kwa sababu kwamba endelea kufuatilia habari za watu baada ya kufanya kazi zako. Yakasa pia kwamba huyu naye jamani, toka awe na Hamisa Mobetto kashuka kiwango sana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba wanapendezana sana. Huyu akasema pia kwamba dada Mange, Hamisa si rafiki yako, wahi unamwanika.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.